Michezo saizi ni ajira, na ndio maana hata rais wetu Mama Samia ameamua kutoa zawadi kwa timu zile zinazofanya vizuri, hasa mashindano ya kimataifa. Ameona mbali. Sasa tumuunge mkono mama yetu, lakini pia na sisi wenyewe ili tuweze kupata ajira. Ndugu zangu, michezo ina manufaa. Licha ya kwamba kiafya, kwamba mwili na akili unapata afya njema, lakini vile vile hata exposure ya kujua mambo mengi, marafiki, social networking kwa ajili ya michezo. Wakuu wa shule muhakikishe viwanja vya michezo vinakuwa hai, viwepo. Sio kwamba swala la viwepo ikifika muda mnafyeka afu vinatota majani afu mnakuja kufyeka. Muda wote viwanja vya michezo viwe hai, watoto wacheze mpira. Kiongozi wa TFF amesema angalau kwa wiki mara ngapi? Mara tatu. Sasa wewe weka hata mara nne. Kwanza shule zenye michezo iliyo hai hata utoro haupo. Kuna watoto wengine hata kikaa darasani uelewa wake ni mdogo sana, lakini mpeleke uwanjani unakuta anacheza vizuri. Hatukatai masomo yapo, lazima tusome, lakini hakikisheni mnaimarisha michezo kwa watoto wangali wadogo. Hizi shule 25 na kila shule imepata mpira mingapi? 40. Hizi shule afisa michezo tutaangalia kwenye UMITASHUMITA baada ya miezi hii mingapi? Miwili hii, na tutapita ikiwezekana tupite tuweke ratiba kwa sababu tuone kama kuna mabadiliko, wasije wakawa wametuletea mipira lakini tumeipeleka pale shuleni, mingine tunaiba, mingine tunauza, au umeweka store tu watoto hawachezi. Hapana. Tutakuja wakuu wa shule tuangalie kama kweli serikali mnaitendea haki.
Mtoto anatakiwa apate huu mpira kila wakati, awe anauchezea kila wakati, whether kwa kufundishwa hata bila kufundishwa. Unapompa mtu kitu, jinsi anavyokitumia ndio jinsi ambavyo anazidi kukizoea, anazidi kukicontrol. Kwa hiyo baadaye kikua hii kwake inakuwa ni kitu cha kawaida, hawezi akakikosa. Kwa hiyo tunaomba sana, tunasisitiza sana walimu, tujitahidi. Tunajua ratiba za shule zimebana, hata kwetu saizi huko TFF ni changamoto, kwa sababu watoto wengi wanabanwa sana sana sana. Lakini naamini kwa sababu sisi wote tumeenda shule, sisi wote pia tumesoma, tulikuwa tunacheza. Ukidedicate muda, tena ukifanya michezo, ukaenda ukaoga, ukala vizuri, ukapumzika, kesho ukija unakuwa uko fresh zaidi kuliko ukisoma Jumatatu asubuhi mpaka saa 11, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Jumamosi tena wengine pale wanaenda asubuhi mpaka sijui saa ngapi, wengine mpaka Jumapili tena wanaingia shuleni. Kwa hiyo hata ule muda wa kurecover, nafikiri kwenye kila kitu, hata kwenye mpira sisi tuna recovery. Tutafanya mazoezi, lakini kuna siku tunasema no, leo ni off. Kuna siku tunafanya kidogo, tumecheza mechi labda leo tunafanya mazoezi dakika 40 tu kwa ajili ya kurecover. Recovery inahitajika kwenye mwili, kwa sisi tuliosoma, recovery pia inahitajika kwenye akili. Kwa sababu ukifanya recovery, unaporudi kufanya tena kile kitu, ile freshness ikiwepo, maana yake hata ile ability ya kucatch vitu inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kuwapa watoto nafasi, angalau hata lisali moja mida ya jioni au muda wote ambao nyinyi mtaona ni sahihi, waweze kupata muda wa kucheza, ili angalau hicho ambacho tunakitamani kiwepo tuweze kukipata.
Nimecheza mpira wa gozi huu nikifika form 3. Lakini sasa hawa watoto wakiwa darasa la 6, la 5, la 3 mpaka la 7 wanaenda kucheza mpira wa gozi. Lengo la shirikisho ni kutoa mpira wa makaratasi usichezwe, watu wacheze mpira huu. Utaona jinsi gani ambavyo tulipoteana, ambao tulicheza mpira huu tukiwa wakubwa. Hawa hawatapoteana, watakuwa wanapata touch ya huu mpira tangu wakiwa wadogo. Mipira 40 sio haba. Tukizungumza Chuda wamezungukwa na wenzao watatu. Watoto kucheza wote sio mbaya, hata kama mipira itakuwa ni ya Chuda, lakini twafahamu kuna shule nyingine pale ya Chuma sio na nani wameungana. Lakini tukizungumza Sahare na nani wameungana pale, wote wamepata mipira. Watoto wote ni wa kwetu na lengo ni hao watoto wacheze mpira. Mpira unalipa, mtoto ukimwona na kipaji lia naye kufa naye.
Nashukuru kwa projekti hii, na sisi tuwaahidi kwamba kupitia hii mipira, kwa kweli vifaa, walimu hawa na sisi tunajitahidi sana, lakini shida kubwa ni vifaa. Tukiwa na vifaa, mtaona hata Ndugu hapa nimwambie, ataona kwamba watoto hao wanapenda kucheza na wana uwezo wa kucheza. Hata tulivyokuja kipindi kile pale Mnyanjani, hizi shule ambazo ziko hapa, uliona kile kilichofanyika. Kwa nini tuna watoto wana uwezo, lakini vifaa kwa kweli vinakuwa ni vikwazo. Kwa hiyo pamoja na mipira tuliopata, lakini tulete ombi kwamba kama mtaweza kutuombea kule TFF pia tukapata vile vifaa koni na vifaa vingine, tutazidi kutoa, kwa sababu kuna wakati watoto hao mkiwachukua kwenye mashindano, wakifika vile vifaa kwao ni vigeni. Kwa hiyo mpaka aanze kuvitia kwenye akili, wenzie ambao tayari walishaviona wamesogea mbali. Kwa hiyo pia tulete hilo ombi. Kipindi kile cha FIFA 11 pia tulipata. Kwa hiyo kwenye programu hii pia tukipata, sisi tuahidi kwamba tutatengeneza watoto wenye vipaji na mtaona mabadiliko.